Umeisha hapa Meja Jenerali Isamuhyo, wananchi mmeondoka na alama moja, mmeziacha alama mbili hapa bwana. Shida umeiona ni nini leo?
Bana, kwanza tumshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama. Mchezo umemalizika salama, lakini tukiri kwamba ligi ni ngumu. Ligi imekuwa ni ngumu. Ukiachana na sisi kupata sare hapa, Singida nasikia uko naye kapasuka. Umeelewa bwana? Yes, Fountain Gate mbabe wa Simba naye kapasuka. Umeelewa bwana? Kwa lazima tukubali kwamba ligi ni ngumu. Lakini pia kwa wana Dar es Salaam Young Africans, naomba mimi niwaambie tu kweli kwamba upande wetu sisi vita ni kubwa mno. Tuna vita kubwa inayotukimbiza nyuma. Unaweza ukaona namna gani watu wamefanya vitu vyao hapa. Huu mpira ulikuwa sisi wa kushinda hapa, sio kutoa sare na watoto wadogo kama hawa. Unaweza ukaona ushirikina unafanyika hadharani, eh? Ushirikina unafanyika hadharani na watu wanaangalia hapa. TFF bodi ya ligi mwanzo kabisa walisema kwamba kutakuwa kuna sheria kali ya kufanya vitendo vya kishirikina. Unaona JKT wanafanya ushirikina hadharani. Goalkeeper anamtia, anafukua fukua uwanja, anaweka beki. Anaweka beki ambayo inazuia magoli kuingia. Ushirikina wa wazi kabisa. Anawaita wenzake njoni katikati. Wanafika pale katikati, wanajiweka kikundi, wanaweka kitu pale. Baadaye wanakuja tena half time, njoni wa wanangu katikati, tukamng'oe beki wetu tumlinde vizuri.
Sio kwamba walikuwa wanacheza na akili zenu.
Hapana, sio kucheza na akili zetu, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa jukwaa ambalo naona kinachoendelea pale. Sasa nini maana ya kusema kwamba tunalinda ushirikina? Vitendo vya ushirikina vinafanyika wazi wazi. Bodi ya ligi wachukue hatua dhidi ya hichi kitendo kilichofanyika hapa. Ni vitendo vya kishirikina vya wazi kabisa. Na mnaangalia kabisa. Mimi nikwambie kitu kimoja. Tunasubiri kuona TFF na bodi ya ligi. Msipochukua hatua kali za kisheria dhidi ya ushirikina uliofanyika hapa na kitendo cha yule refari, anaitwa nani yule aliyechezesha mchezo? Achana na Arajiga. Refari wa mchezo wa jana wa Namungo. Yule ni refari wa Simba ambaye alichezesha mechi za Tabora na hapa Tabora kule kwao Tabora. Ni refari ambaye amevuruga mchezo wetu. Ni refari ambaye amekwenda kutia doa kwenye ligi yetu. Ni refari ambaye tunatakiwa afungiwe kabisa maisha.
Yule ambaye amecheza na Azam na nani na Pamba.
Hapana, anaitwa Kalembo, sijui Kalembo. Yule amewapa penati Namungo. Kitendo ambacho kimepigwa vita na mtu yoyote. Kwamba unakuja wewe refari mmoja tu kwa mapenzi yako unakuja kuubaka mpira wetu. Maana yake nini? Tunaharibu mpira wa nchi. Halafu tunatoka vifua mbele, vifua vimejaa uji wa ulezi. Unasema kwamba ligi yetu sijui iko nafasi ya 4. Nafasi ya 4 umetuletea waamuzi wabovu. Eh?
Kwa nataka kuniambia vitendo vya kishirikina ambavyo vimeendelea hapa ndivyo ambavyo vimesababisha mpaka kina Pacome wakachoka kabisa.
Vitendo vya kishirikina vinafanyika hadharani, na kitendo cha kishirikina ni vitendo ambavyo vinapigwa vita kila sehemu. Kwa kwangu mimi naona ni mpango mkakati ambao unasimamiwa na ndugu zetu. Umeelewa? Baada ya kuona wao wametoa sare sehemu, wanakuja kufanya mpango mkakati. Jana tu usiku nasikia wamekesha hapa wakisaidia. Mimi nakwambia
Nataka kuniambia ndugu zenu Simba wamekesha hapa.
wamekesha hapa wakifanya urozi, wakifanya ushirikina, wakisaidiana na watu. Leo hii tunakuja kuona ushirikina unafanyika hadharani. Mpira wetu umefikia huko. Vitendo vya kishirikina mnavifanya hadharani. Nimelia sana mimi kuona mtu anamwaga uchawi wake pale. Anachimba chini ardhi ambayo inatakiwa kutumika kwa ajili ya mpira, wewe unaitumia kwa kuchimba vitu unafukia. Na mnaangalia. Ipo siku mimi Kizinga nitatoka jukwaani niende nikafukue, mnipige. Siwezi kukubali kuona vitendo vya kishirikina vinafanyika hadharani. Iko siku nitaona, nitatoka, mje na mabaunsa wenu mnipige, tangoa.
Bwana pole sana bwana.
Asante. Nimeumia sana sisi kutoka sana watoto.
Pole sana bwana.
Fitina hiyo tunafanyiwa sisi. Kwa nini mtufanyia fitina? Uwezo wa Dar es Salaam Young Africans ni mkubwa. Unaona kabisa watu wanafukia fukia vitu. Haya hivyo vitu mlivyofukia mmetumwa na ndugu zenu. Haya vinawasaidia nini? Kuna kitu mtakachopata? Mtachukua kombe nyinyi?
Wanahangaika watu wasishuke daraja bwana.
Mimi niliwaambia muangalieni Jemedari Saidi. Huyu ana vinasaba na upande wa pili, na huyu ndo ameshiriki katika kufanya hivi vitu. Lazima wafanye urozi wa hali ya juu. Huku wapi kimefanyika hapa?
Lakini Jemedari alisema yeye anashabikia timu ya babake mzazi ambaye ni Yanga.
Nani? Yanga si tuna mtu kama yule. Yanga hatuna wanafiki. Ndio nakwambia. Mimi nakwambia kama unajisema wewe ni Yanga, tumeshakukataa. Hatukutaki kwenye familia ya mpira wa Yanga. Kaa endelea kufanya hivyo ulivyofanya hapa. Hapa wamesaidiana, mimi nakwambia.
Bwana Meja Jemedari huko ni mbali sana. Bwana mimi nikuache uianze safari ya kuitafuta Kinondoni.
Niache bwana niende. Washatufanyia ushirikina hapa. Wana Yanga amkeni.
Pole sana.
Hawa watu wanashirikiana kuiangamiza Yanga kwa ushirikina. Na msipochukua hatua za kisheria bodi ya ligi na TFF, tutajua nyinyi mnashiriki katika kuangamiza mpira wa nchi. Kama mtakavyokuwa mnashiriki Kutokuwapa adhabu kali hawa wanaochezesha mpira wa ovyo ovyo. Mpira gani mnatuchezeshia hao? Marefali Pamba Jiji jana wameonewa. Fountain Gate walionewa.
Lakini Arajiga huyu ndugu zenu si ndo anasema kila siku nyinyi wanawabeba beba kila siku.
Sijakwambia makosa ya Arajiga katika mchezo wa leo. Mimi ni mtu ambaye namkubali Arajiga. Arajiga nyeusi nyeusi nyeupe nyeupe. Sawa, lakini ni tofauti na wale wengine. Mnakumbatia marefali wa ajabu ajabu wa nini? Ambao wanashindwa kutumia sheria 17. Wewe umeona wapi kwenye maisha yako refari anatoa kadi tatu mfululizo? Kadi ya kwanza amempa golikipa mchezo wa Fountain Gate na Simba. Ya njano amempa. Kadi ya pili anatoa mbili zote kama bastola, anamuonyesha hivi hivi. Uliona kuona wapi wewe? Nyekundu na njano zote. Mchezo mmoja ukashuhudia kadi tatu kwa mtu mmoja. Unaonyesha mahaba na mapenzi. Hutufai, toka. Utakuja kutusababisha sisi tufanye kama Kenya. Kenya refari akiharibu mchezo wanamsubiri nyumbani kwake. Utaingiaje? Wanakutia makofi mpaka unakoma. Wanakuambia kesho kachezeshe tena ujinga.